Serikali mkoani Kigoma imeanza kubomoa nyumba zaidi ya 300 ambazo zinadaiwa kuvamia katika eneo la uwekezaji la Kigoma Special Economic Zone, zoezi ambalo limeacha wakazi wa mtaa wa Rutimba, manispaa ya Kigoma Ujiji bila makazi ya kuishi. Eneo hilo ambalo serikali inaeleza kulipa fidia mwaka 2009 kwa watu wote ambao walitakiwa kuondoka, na sasa zoezi la kuweka mipaka rasmi ya eneo hilo limeanza, ambapo wananchi wameomba busara itumike katika zoezi hilo. Desemba 17 mwaka 2022, serikali mkoani Kigoma kupitia ofisi ya Kigoma Special Economic Zone ilitoa notice ya wananchi hao kuondoka ambayo ilidumu hadi Disemba 31, kisha kuongeza muda hadi Januari 15 mwaka huu, na leo zoezi la kubomoa ili kuweka mipaka limeanza rasmi. Tunaungana na mwandishi wetu Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba, natupa ripoti zaidi kutoka eneo la tukio.
Serikali inadai kwamba eneo hili ni eneo la uwekezaji wa viwanda na mambo mengine, lakini awali serikali inasema kwamba liliwalipa fidia wakazi hao mwaka 2009, huku wananchi wengine wakidai kwamba hizo fidia hawajazipata. Lakini nimezungumza na baadhi ya wananchi, wametoa kilio chao na namna pengine serikali iweze kuwatazama kwa jicho la upana. Na nyuma yangu kama unavyoona ni baadhi ya wananchi ambao wameamua kutoa vitu vyao mapema kabla ya greda kupita kwa ajili ya ubomozi. Wanatoa vitu ambavyo pengine wakipata eneo lingine wanaweza kujenga, hususan ukiangalia kenchi pamoja na mabati pengine na matofali na madirisha, ili waweze kuyatoa visiharibiwe kabisa.
Wala sijui nitaishi wapi, maana kabla tulipopata notisi tulienda kulia sana ofisini tukisema kwamba sisi hatuna sehemu za kwenda kabisa, wenzetu wote walibomoa, lakini sisi tukawa hatuna sehemu ya kwenda kabisa. Ndio maana tukajikaza, tulivyoenda ofisini hatukupata msaada wowote. Ndio maana mpaka sasa unaona ameweza kutukuta mahali hapa, na matokeo yake kwa kweli nikiangalia nina uchungu mkubwa sana. Kazi ninayoifanya ni kazi mbaya sana. Oh.
Pole sana, pole sana. Pengine una familia ya watu wangapi, watoto?
Nina watoto wawili tu, na watoto wangu kwa kweli hawakuweza kupata haki za misingi wala hawakumaliza shule kwa sababu ya umaskini. Ndio maana niko nasikitika sana. Serikali kwa kweli itusaidie, itusaidie wanyonge.
Na mpaka sasa kama watu hawajui pa kwenda, naamini Mama Samia ni mzazi na analitambua hili nchi nzima. Kama kuna watu waliwahi kupatwa hifadhi ya kusaidiwa kutokana na hili, basi na hawa wachukuliwe nafasi hiyo kama ni wahanga katika jamii yetu inayotuzunguka katika nchi ya Tanzania. Ni serikali inaposema kwamba serikali inapoongea, kwanza serikali huwa haisemi uongo, isipokuwa wale waliowauzia watu wengine inawezekana ndio walisema uongo, lakini tayari wale waliowauzia hawa, cha kustaajabisha ni kwamba tayari watu wamenunua na wakaishi kama makazi. Tunachukulia kwamba je, mtu anapokuja kujenga mtu wa kwanza, serikali inakuwa haijui? Serikali haina mwenyekiti wa kijiji, serikali haina ngazi ya uongozi kuanzia chini loko mpaka central. Kwa kweli hili swala linapokuwa kubwa hivi ni kuanzia huku chini ndio sosi ya changamoto hili. Na swala la kusema kwamba watu walilipwa ni kweli, na kuna watu waliolipwa, na inasemekana kwa taarifa hizi unazoniambia wewe kwamba kuna watu walilipwa na wengine hawajalipwa. Sasa swali kwa wale ambao walikuwa hawajalipwa inakuweje na yeye alikuwa alishauza? Je, watamlipa yule ambaye hajalipwa na walipa hao ambao walionunua haya maeneo?
Kwamba kama inadaiwa kuna watu walokwisha lipwa, si sahihi. Na kama ni sahihi, mbunge aliitisha mkutano akasema hivi, anaweka go ahead kuanzia tarehe 26 watu watakwenda site na wataalamu wa wale waliokwisha walipa watu, na kisha wataonyeshwa kwamba hili eneo alilipwa mtu fulani, na itaonyeshwa picha na alilipwa shilingi fulani na muda gani na wakati gani. Lakini kufikia mpaka tarehe ya leo hakuna alokuja mtaalamu kama mtaalamu, na hakuna mtu alokuesha pelekwa site kwenda kukagua eneo husika kwamba hili eneo limeshalipwa na nani. Sasa hii inatupa kizungumkuti. Lakini pia hapa kuna watu ambao wanamiliki watu wa asili ambao kuna wengine walishauza na wengine ambao hawajauza. Lakini hili zoezi imekuwa ni kwa wote.
Hii kitu inababaisha. Lakini pia ni kwamba watu walipojenga hapa walijenga kwa vibali maalum na vibali vilitoka serikalini, lakini pia waliouziwa waliuziwa na viongozi kwa kupitia viongozi. Viongozi walisimamia uuzaji huu. Lakini pia acha hilo, kuna vibao vya mitaa vimekuja, inaonyesha kabisa ile eneo lilikuwa tayari liko rasmi kwa watu kukaa. Ndio maana hata halmashauri ikateua vibao na majina ya mitaa. Hii vitu vipo. Sasa tunashangazwa, vibao vipo, namba zimetolewa za manyumba, lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea. Hatima yake leo watu wanavunjiwa. Vibao vipo, miundombinu ipo, umeme ulishaletwa. Hivi haya yanayofanyika, serikali ilikuwa haitambui kwamba hapa itakuwa na kwa wawekezaji?
Imetokea tu changamoto kwamba maeneo haya tayari yameanza kuvamiwa, yanavamiwa na wananchi wanaoishi maeneo jirani, na hata wale ambao pia na wao huko nyuma walishwa walipofidia na watoke katika maeneo. Bahati mbaya kwamba ilikuwa haijaendelezwa. Sasa basi wale watu wasiokuwa waaminifu na watu wengine ni matapeli wamesha wakaja wakayauza kwa watu wengine, na sasa wale watu wakajenga majengo yao kama makazi ya kuishi. Sasa walipokuja baadaye kuja kugundua na kuambiwa kwamba haya ni maeneo ya wawekezaji, hapo ndipo ambapo tatizo linakuja hapo. Lakini hata hivyo tumejitahidi na mpaka sasa hivi tunajitahidi kuweka ile zoezi la kuweka mipaka sasa, ili wale waliovamia ndani wajue kwamba sasa wanatakiwa watoke. Tuliwapa notice na hatubomoi nyumba zote. Tunachokifanya tunaweka mipaka kwanza katika ile eneo ambalo mpaka unapita. Sasa ikitokea kuna nyumba tulishawaambia na tukawapa notice, basi zoezi linafanyika ili kuhakikisha kwamba ile eneo sasa linakuwa clearly mipaka yake inafahamika. Na hata wale walio ndani tunawaambia sasa wafanye utaratibu wa kutoka ili kwamba wawekezaji wasije kupata ukakasi au wakashindwa wakiona kwamba kuna migogoro katika maeneo haya. Ni faida kwa wasio na Kigoma kwa kweli. Ile yale maeneo kuna wawekezaji, niseme kwamba kwa mfano tu wa viwanda vya uchakataji asali ambavyo hata havina kelele. Pia kuna uwekezaji wa viwanda, kampuni kubwa ya sola ambayo iko kimya kabisa, haina kelele yoyote. Na katika maeneo hayo pia kuna sehemu zitakuwa na viwanda vikubwa, lakini tutaangalia namna yake ya kusababisha, maana pia katika hayo maeneo ni eneo kubwa, itajengwa hospitali ya kanda, hospitali ya rufaa. Ni faida kwa mkoa wa Kigoma. Na pia chuo cha uganga, chuo cha MUHAS tawi la Muhimbili la chuo litakuwepo hapo, ita attract, itavutia hata nchi jirani kuja kujifunza, na pia kwa mwingiliano wa watu na mchangamano wa haya yote, mkoa wa Kigoma utabadilika na nchi kwa ujumla kwa njia ya uwekezaji kupitia kwa hiyo eneo la Kigoma Special Economic Zone. Hiyo ndio ambayo kazi inayoendelea kwa sasa.